Tuzungumze hapa, uniambie kile ambacho kilijitokeza kwenye mchezo. Tulichokishuhudia ndo kile ambacho mwalimu wa kikosi cha Mashujaa alisema atakuja kubadilisha namna ya uchezaji kwenye timu, na tukashuhudia hicho ndo ambacho kilienda kuathiri mchezo ama namna gani?
Mimi naweza ukiachana na kubadilika, lakini pia unaweza ukaongelea standard ya wachezaji wa Yanga.
Okay.
Unajua kwa nini nasema hivi? Jana hapa wakati tunajadili issue, tulitoa takwimu za Mashujaa ndani ya michezo mitano wameruhusu goli moja. Nakumbuka moja ya kitu ambacho nilijaribu kukielezea ni namna ambavyo waliweza kuzuia vizuri, lakini unazuia ukiwa unacheza na timu ya daraja gani. Sasa kwenye daraja maana yake unaangalia timu ambazo zinakuwa wakati mwingine hampishani sana ubora. Yaani kwamba ile quality wise ukilinganisha unaona kabisa ubora uko sawa. Kwa hiyo ni ngumu kuhukumiwa mara nyingi kutokana na daraja la ubora linakuwa linakaribiana. Lakini pia kuna daraja la ubora ambao kwa namna moja ama nyingine Mashujaa labda walikuwa bora zaidi ya hiyo timu. Kwa hiyo pia ni advantage nyingine ambayo inasababisha ile timu endelee kuto ruhusu magoli mengi. Lakini nikaja nikasema nataka kuona ni namna gani ambavyo ile sanaa ya uzuiaji ambao katika michezo mitano wameconcede goli moja, nataka kuona wakutana na Yanga, naweza nisema hivyo, wakutana na Yanga wata display katika namna gani. Sasa ndo tunaona namna ambavyo tu walikuwa exposed. Walikuwa exposed kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuingia kama second team kwenye dakika nyingi za mchezo. Walitaka kufanya kama first team, na ndio maana magoli mawili unaweza ukapata picha yamefungwa katika mazingira gani. Wao ndio walikuwa na mpira juu. Wakati wanapokonywa mpira juu, angalia safu yao ya ulinzi ilikuwa ina wachezaji wangapi. Kwa hiyo unakuta Ibrahim Ame na Zakaria nadhani watatu kwa wawili mpaka wanadondoka mpira ndani ya boksi, unaona mtu watatu wanakuwa watatu kwa watatu. Maana yake namba kubwa karibia wachezaji 7 mpaka 8 wa Mashujaa walikuwa nusu ya uwanja kwenda kwenye goli la Yanga. Kwa hiyo ile turnover ndio inakupa picha halisi kwamba wao ndio walikuwa wanaumiliki mpira kama first team kwenda kushambulia, na goli la pili the same. Kwa hiyo unaweza ukapata picha, hatukutegemea ama sikutegemea kuona Baresi atafanya namna ile kwa sababu ya ubora wa wachezaji wa Yanga, na aligusa eneo ambalo alihisi anatakiwa kulifanyia kazi, base ya midfield. Na ndio maana kuna swali uliniuliza ukasema unafikiri aanze kufanyia marking wapi, afanyeje, yani aingie na mpango kazi gani? Nikasema awaachie mpira kwenye low block Yanga, aje wasubiri kwenye mid block, kwa sababu kwenye mid block eneo la katikati si ndio sehemu ambayo Yanga ni imara. Kwa hiyo tunataka wale watu wa defenders wakiwa na mipira wasipeleke ile sehemu ambayo yeye anaona kama ni imara kwenda kuziba. Imadi wale ambao ni ndo connector sasa au midfielders waipeleke kwenye final third. Lakini hakufanya hicho kitu. Akawa wazi, yeye akawa anashambulia, akipoteza Yanga wana react, wanamwadhibu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba aliingia na mentality kwamba naweza kuwafunga Yanga. Unanielewa, ndio maana akafunguka. Lakini kwa namna ambavyo kama kuna mechi uliona anacheza na Mashujaa na Azam pale Lake Tanganyika, unaweza kuona namna ambavyo display ile mechi ni tofauti kabisa na hii. Nadhani waliingia na hiyo dhana kwamba Yanga sasa hivi bado iko imara sana, wanaweza kuruhusu magoli. Bahati mbaya wamefanikiwa kupata magoli lakini wamepoteza mchezo. Kwa hiyo unaweza kuangalia pia nidhamu kiasi fulani, kutowaheshimu Yanga, kuwa wazi sana. Alafu angalia donyoa mchezaji mmoja mmoja wa Yanga kwenye ubora, ndio ambapo ameweza kuhukumiwa.
Sawa, kwenye